Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho amewapokea wanachama wapya 250 ambao walikuwa wanachama wa vyama vya upinzani, chama cha Chadema, CUF na ACT Wazalendo kutoka wilaya Tunduru mkoani Ruvuma. Wanachama walirudisha kadi zao za wanachama katika maadhimisho ya miaka 46 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, na kwa mkoa wa Ruvuma maadhimisho yalifanyika katika kata Mchoteka wilaya Tunduru mkoani Ruvuma.
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kadiri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kuijenga nchi yetu. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya kujiunga rasmi na Chama cha Mapinduzi, baadhi ya wanachama wapya wakapata nafasi ya kuelezea kwa nini wamejiunga na Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Yasini Amadi Matewele, naishi Tunduru mjini, kijiji cha Lambai, kata ya Mlingoti Mashariki. Nilikuwa mwanachama wa chama cha wananchi CUF kuanzia na 2000 mpaka kufikia leo, na nilikuwa kiongozi wa chama cha wananchi CUF kwenye kata hiyo ya Mlingoti Mashariki. Sasa leo ninajilazimisha zaidi kuwa mimi leo ni mwanachama wa CCM. Kwa niaba ya wenzangu nawaongelea kuwa wanachama wa CCM mtupokee. Sisi leo tumekuja kwa sababu yake kuwa kwanza tunaumia. Kitu cha pili tunaunga mkono. Kwanza tunakiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Pili tunamuunga mkono Mama Samia kama rais wetu. Tatu tunawaunga mikono wabunge wetu wote. Na cha nne tunawaunga mkono madiwani wa Tunduru Kusini na Kaskazini kwa kazi yao mzuri wanayoifanya kwa kutuongoza wananchi wa Tunduru.
Kwa majina naitwa Mohamed Rashidi Machonjo, ni mkazi wa kijiji cha Ligoma, kata ya Ligoma, wilaya ya Tunduru. Mheshimiwa, kwa nafasi pekee, mimi nilikuwa katibu kata wa chama cha ACT Wazalendo kata ya Ligoma, na ndiyo nilikuwa mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya kata ya Ligoma. Purukushani zilizofanyika Ligoma 2021 tarehe 16 mwezi wa 5 zilikuwa zinaongozwa na mimi. Lakini mpaka natoka chama cha ACT nilikuwa mkurugenzi, katibu wa itikadi na uenezi ngazi ya mkoa. Tunajua wana Tunduru tuna nafasi kubwa sana ya kuhangaika kisiasa kupitia Mheshimiwa Mtutura. Ifike wakati tuunge jitihada za wabunge wetu, tuunge jitihada za madiwani wetu. Tutafika wakati, tutafika mahala tutasema kwamba maendeleo yapo, na maendeleo yanapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Miaka 46 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, mambo mengi makubwa yamefanywa na serikali ya chama hicho, na baadhi ya changamoto ambazo zipo kwenye jamii, serikali kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakizishughulikia kero hizo, ikiwemo changamoto ya wakulima na wafugaji.
Ni kweli ndugu zangu, katika mkoa wetu wa Ruvuma ni mkoa wa wakulima, na kwa kudhihirisha hivyo wananchi wa mkoa wa Ruvuma wamefikia hatua ya kuwa wa kwanza kwa kuongoza kwa kilimo cha mazao ya chakula kitaifa, na tumeongoza nafasi hiyo mara 4 mfululizo, na tunaamini hata mwaka huu tutakuwa wa kwanza kitaifa, kwa sababu wananchi wamelima kwa bidii na wamelima kwa kupita kiasi. Sasa basi, ndugu zetu wafugaji Ni Watanzania wenzetu, na sisi wana Ruvuma hatuna hiana nao, tumewapokea na mifugo yao, lakini kwa utaratibu wa serikali ulielekeza kwamba wafugaji hao tukiwapokea watengewe maeneo ya ufugaji, wasichanganyike na maeneo ya wakulima, ili kuepusha migogoro itokanayo na wafugaji kulisha mifugo yao kwenye mazao ya wakulima. Na hili tumeshuhudia sasa linaendelea kujitokeza katika mkoa wetu na hasa wilaya Tunduru na wilaya Namtumbo. Baadhi ya wananchi wakulima wanaharibiwa mazao yao na wafugaji, na inapelekea hafikia hatua wanapigana kati ya wakulima na wafugaji. Na tumeshuhudia hivi karibuni pale Namtumbo wakulima na wafugaji wamepoteza maisha kwa sababu ya kupigana. Sisi Chama cha Mapinduzi jambo hili tunalilaani sana, la wakulima na wafugaji kupigana, lakini tunalaani vile vile kwa wafugaji kwenda kulisha mifugo yao mazao ya wakulima. Hili jambo halikubaliki, na ndugu zangu wanamchoteka, tuhakikishieni kwamba Chama cha Mapinduzi kipo pamoja na nyinyi kuhakikisha utaratibu wa serikali unaendelea kutekelezwa wa kuhakikisha kuwapangia matumizi bora ya ardhi ndugu zetu wafugaji, ili waweze kuepukana na magomvi kati yao na wakulima.
Akisoma taarifa ya mbunge wa jimbo la Tunduru Kusini Happy Mpakate, mke wa Mheshimiwa Dai Mpakate, amesema kuna miradi mingi imeletwa na serikali katika jimbo la Tunduru Kusini, lakini miradi hiyo imekuwa ikicheleweshwa kukamilika. Hivyo amewaomba viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwakumbusha watendaji wa serikali ili wakamilishe kwa wakati.
Tunamshukuru sana Rais Dr. Samia kwa kutuletea miradi mbalimbali ikiwemo maji kwenye kata hii ya Mchoteka, umeme kata nzima, zahanati ya Likweso, lakini zahanati hiyo inacheleweshwa. Kwa hiyo kuna milioni 50 ziko tayari pale halmashauri ya mjini zina miezi miwili, lakini bado hazijakwenda zahanati ya Likweso. Kwa hiyo tunaomba kama chama, mwenyekiti wa CCM mkoa, mtusaidie kuisimamia serikali kwa jambo hilo. Lakini pia hapa Mchoteka kuna kituo cha afya ambapo kipo tayari, lakini kituo hicho bado vifaa tiba havijatimia, hivyo kuwafanya wananchi wa Mchoteka kupata tabu na matibabu baadhi yake. Tunaomba serikali ya CCM endelee kusimamia vifaa hivyo vya tiba viweze kuwafikia. Lakini pamoja na hiyo miradi yote, miradi ya maji tunamshukuru sana Rais Samia kwa kutuletea bilioni 2.4, lakini miradi hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti unacheleweshwa, maji bado ni shida. Wanamama hawa Mchoteka hawalali majumbani, wanakesha kutafuta maji.
Akielezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Ruvuma, kamisa wa Chama cha Mapinduzi Kanali Laban Thomas ambaye ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma amesema miradi mingi imeletwa mkoani Ruvuma na serikali imeitekeleza.
Tumepokea bilioni 28.35 kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari, lakini ameweza kutupatia bilioni 17.654 kwa ajili ya sekta ya afya. Lakini upande wa miundombinu ya barabara za mjini na vijijini kwa maana TANROADS na TARURA, Mheshimiwa Rais ameweza kutoa bilioni 130.425. Nani kama Mama Samia? Upande wa nishati ya umeme, kwa muda wa kipindi chake serikali ya mkoa wa Ruvuma imeweza kupokea bilioni 6.2. Upande wa maji ambapo leo tumetoka kufungua, bilioni 42.5 zimepokelewa. Lakini katika kata hii pale Masuguru kuna bilioni 2 ambazo ni miongoni mwa hizo bilioni 42. Lakini kwenye sekta ya utawala, ujenzi wa nyumba za watumishi, nyumba za viongozi, jumla bilioni 7.49 zimepokelewa. Lakini kwa upande wa kilimo, nyinyi ni mashahidi, maafisa ugani wote walipewa pikipiki zaidi ya 286 ili ziweze kuwasaidia kutembelea wakulima hawa.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Yendayenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.